Sasa imekuja Simba hiyo. Wapi? Mungu wangu, nitatoa siri. Mungu wangu, hapa nitaharibu hali. My brother boss, naomba unisamehe. Kwa sababu nyimbo inaimbwa, unajua ukiweka ile sasa pale kuna nimekupa mfano.
Nyimbo ya watu.
Simba. Bwana alikaua sana. Na kesho kionjo atakiimba hapa.
Sawa. Mwijaku, tumediscuss vizuri sana kuelekea katika
Hakikisha 2,300,000 watu 10.
sawa.
Meza zimebaki.
Nunua meza zilizobaki 10, 2,300,000 meza ya watu 10, unapata jezi 3, away home third kit. Unapata chakula, unaenjoy na muziki.
Uliza swali la Roja basi.
Nisikilize. Ndio twende.
Okay, sawa. Swali langu ni kwamba juzi mimi ilikuwa ni juzi ile kwenye uzinduzi wa kampeni za CCM.
Ndio.
Wasanii walikuwa wengi sana pale na mmoja kati ya wasanii ambao tulikuwa pamoja na Diamond ambao pia watu wanamtaja Mwambino sijui na Marioo. Moja kati ya kitu ambacho pia kilienda mitandaoni ni ile clip ya Marioo kumuita mzee, na
Kumuita mzee. Mmoja kati ya foolish stupid stuff iliyofanyika Tanzania.
Kwani sio mzee?
sijamalizia swali langu Mwijaku.
Mwambino sio mzee.
Na moja kati ya kitu ambacho pia comment za mashabiki watu wengine hawajapendezwa na ile moment ya ndugu yetu Marioo kumfuata Diamond. Yaani alimuona kama amestuka alipomuona tu mzee mzee.
Kawashabiki baada ya kuwa msanii mwenzie.
Watu wanasema kama amejidhalilisha.
Sio kujidhalilisha, nikajishusha. Yaani Marioo, mimi nilimwambia Marioo kuna sehemu hawezi kukua zaidi yako. Hata kwa mwimbaji tu. Lazima kuna matendo meneja yako. Yule meneja yake naye anaitwa nani meneja yake huyu?
Kinimbi.
Kinimbi, Ginimbi naye inatakiwa naye ajivalue, amfukuze meneja.
Sasa meneja angefanya nini?
Meneja, nisikize, huwezi kumwacha msanii wako anatoka anashuka kuperform, unamwacha anazurura zurura kama watu wanauza uduvi. Yaani pale kuwa na security moja kwa moja unamuelekeza kwenye gari. Wamuoni Harmonize anavyofanya, Harmonize Alikiba anafanya. Yaani kuna kuwa na mtu anakuelekeza moja kwa moja. Chiko anafanya kazi nzuri sana kwa Alikiba. Chiko sasa hivi ndio yani anavyofanya kazi nzuri tunaweza tukampa nafasi aliyokuwa anaitumia Aidan tukampa. Msanii akitoka moja kwa moja unamwelekeza kwenye gari. Msanii unazunguka, yani unakuwa kama chawa. Yaani Marioo pale alivaa nafasi ya viatu vyetu.
Lakini Marioo ameonyesha heshima yule kaka.
Huwezi nisikize, pale upo kwenye brandi. Upo kwenye brandi, kuna watu zaidi ya 10,000 pale. Upo kwenye brandi, lazima utangaze brandi yako. Umetoka upo kwenye gari, nyosha mkono. Upo safi, umeenda zako. Kwani wangapi mmemsalimia bado uko safi? Lazima uonyeshe brand yako. Unapoenda tena umuita mzee, umejishusha unamfuata kwenye gari. Who is he?
Mzee vipi?
Mzee.
Heshima.
Nisikize jamani, tofautisha heshima na kulinda brand yako, vitu vile tofauti. Mimi hapa siwezi kumletea shobo Mwambino, nimemzidi kimaisha. Moja moja nimemzidi kifa. No, yeye vitu vyake vingi kashare. Labda kama kuimba na mimi naimba, hujasikia kichwa cha paka? Hujasikia kichwa cha paka? Yaani kanizidi kitu gani? Moja moja. Kwa hiyo mimi yani lazima ulinde brandi. Brand yako lazima uilinde. Mfano kama kampuni ya Jayrutty leo. Mfano kampuni ya Jayrutty. Jayrutty haiwezi kutoka kuanza kusema jezi zetu zimesambaa.
Kwa hiyo
Ile lazima uheshimishe brand.
Sasa turudi kwa
wewe hapo anataka Marioo itakiwa nani amuite mzee au kati ya Diamond au Chidi Benz?
Upasi kuna kauli hutaki kuzitoa, ungeinua mkono.
Chidi Benz sio mzee.
Hakuna wasanii walianza mziki wakiwa wadogo, sio wazee. Yaani pale ibidi asalimie hivi. Wewe unaweza kusema kama Mr Blue ni mzee au Dully Sykes ni mzee. Walianza mziki wakiwa wadogo, wewe bado uko nani na Chingwea. Kwa hiyo unahisi wale ni wazee, sio wazee, ni wadogo. Mfano wewe na Mr Blue, pengine wewe mkubwa, Mr Blue mdogo. Inawezekana kwa sababu alianza mziki akiwa mdogo. Bado hata bali hajaanza. Kwa hiyo wewe unahisi kwenye kichwa chako ni mkubwa, sio mkubwa. Mr Blue ni msanii mdogo sana.
Kwa hiyo Marioo kashusha brand hapo.
Kashusha brand vibaya mno na kuitengeneza brand yake, kumleta kwenye competition ya Mwambino, asahau kwenye maisha yake. Mimi mara mwisho huyu alikaa kwenye Bongo 5. Alianza kunichambua. Mwijaku anatakiwa amekosea, amuombe msamaha Jay Melody. Mimi nilikuwa namsaidia Jay Melody. Yuko wapi sasa hivi Jay Melody?
Wanafanya vizuri.
Kweli kweli, wasanii tuache unafiki.
Sasa wewe
Tuache unafiki. Kwa sababu unaweza kuwa unajua kuimba. Wewe Ruby anajua kuimba jui?
anajua.
Yuko wapi?
Hata sasa
Kwa hiyo hata Jay Melody anajua kuimba, lakini kuna kitu amekifanya. Yes, una akili. Wewe una hivi.
muongeze nyingine.
Unajua kuimba, Mungu wangu sijabeba hela. Umeona? Kuna vitu unaweza kujua kuimba lakini ukawa unasema unajua kuimba lakini kuna ile top ya competition hauingii.
Shida ni kwamba wewe ulikuwa unalaumu kwamba kaibiwa nyota.
Ndio tayari ndio nyota yake imepotea.
Kwa Marioo naye kaibiwa nyota.
Mimi Marioo sasa hivi, umeona ya mwisho hii ambayo anafanya vizuri sasa hivi. Hii hapa. Hii dunia. Sio anafanya vizuri. Akija kutoa nyimbo kubwa zaidi ya dunia, ni labda aende asafiri arudi kwao, akakae vizuri na wazee.
Kwa hiyo pale
Pale imeisha. Mwambino akiwa anaenda kwenye show, kuna vitu anapaka mkononi na usoni. Mwambino akiwa anaenda, nisikize, Mwambino akiwa anaenda kwenye show, Mwambino akiwa anaenda kwenye show kuna vitu anapaka mkononi na usoni, lazima vipake. Na ndio maana wasanii wengi wakiwa wanapanda stejini wanakuwa kama mashetani.
anapaka
Mkononi na usoni anapaka.
Ni nini hiyo?
Sasa siku nyingine nitakwambia. Anapaka. Na kama utafuatia kabla, nisikize,
Lengo anampakia nani? Mashabiki?
Wewe umejuaje?
kabla hajaenda. Angalia Mwambino akatoka, kuna mtu alikuwa anamshika nywele, kuna kitu alikuwa anakiingiza.
Mwanasheria unaye?
Hujajua. Mimi nimetaja Mwambino, umetaja nani?
Wewe umejuaje
Mwambino, kuna mtu alisimama nyuma ya kichwa ya Mwambino, anampaka kitu, anamchomeka kitu nyuma.
Wewe umejuaje kama ufanye?
Msichukulie poa.
Wewe unafanya na wewe unajua.
No, mimi nafanya, kwa nini sikatae? Sio mshirikina, unaruhusu mizimu ya kwetu ifanye kazi.
Sasa kosa lake nini?
Unapotea. Yes, sio kosa yake sasa, kwa sababu ndiye yupo kwenye competition, upaswi kumpa mkono. Mimi nakwambia dunia hii akitoa ngoma nyingine Marioo, mimi mnite.
Kwa pale alipaka hivyo vitu anapaka kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya
Kwisha. Anapaka kwa sababu ya kuiba nyota za mtoto anayekutana naye. Nyota.
Ah, mbona kuna watu wana nyota bado wako pale
She.
Mwanasheria anaye?
bwana.
Hivyo Mwambino anapaka vitu mkononi ndio. Kwani Mwambino anapaka vitu mkononi? Anapaka vitu mkononi kuchukua nyota za watu. Tena sipepesi.
Mwambino ni nani?
Mwambie ni nani?
Ni Mwambino mumjui? Jitafuteni mjue Mwambino ni nani.
Nakupigia baadaye.
Anakaa tuharibia muziki wetu. Anakaa ifanya na mambo. Ana mambo gani? Nikwambie Mwambino anapaka vitu mkononi kuchukua. Kwani sisi tulikuwa naye Simba? Simba kwa nini walimtema? Unachukua nyota za wachezaji. Hadi nyota za wachezaji anachukua. Aziz Ki alipokuwa anacheza hapo, alivyotangaza jezi tu. Walivyoshare tu, Aziz Ki akaanza na ekaeka. Mwambino ni sheke.
Mwambino ni nani?
Wewe mjui Mwambino, utamjua. Check Google Mwambino, who is Mwambino?
Mwijaku, ila palangu la mwisho. Wewe ni mkazi wa Kigoma na una machungu kabisa na mji wako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Swali langu ni kwamba ni kweli sasa Kigoma iko kwenye mikono salama?
Kwanza ukiniambia Kigoma ipo kwenye mkono salama nakwambia 100% kwa sababu Kigoma kwanza tunamwamini Rais Samia Suluhu Hassan la kwanza.
Nazungumzia ubunge.
Nakuja. Tunakwenda kupitisha kiongozi wote anasimamishwa na CCM. Kiongozi wote anasimamishwa na CCM ni chaguo la Chama cha Mapinduzi. Hawezi kudoubt wala kuquestion. Yaani ukiona mtu kama Polepole ana question, ana changamoto. Na ukiona mtu anakaa kwenye mtandao unaweza kusema kapitishwa, kapitishwa, una roho, uroho wa madaraka. Jana nilikuwa namfuatilia Polepole. Mimi ni miongoni, mimi naishi na wenzangu kwenye mtandao. Nimegundua kitu kinachomsumbua Polepole ni uroho kutokuwepo kwenye system.
Lakini sasa ameamua kujiuzuru mwenyewe. Kwani
Ndio nakwambia roho inauma sasa kwa sababu alipewa nafasi ya wewe unajua ukipewa ubalozi, unajua maana yake nini? Ukipewa ubalozi unaambia nenda kwa nchi kama Cuba, unajua maana yake nini? Tupishe tufanye mambo yetu sisi. Yaani sisi tunataka kuijenga nchi tukae hapa. Kwa sasa yule alikuwa na uroho, anatamani angekuwa bungeni, anatamani angekuwa sehemu ya karibu.
unaona kama kile ni cheo kikubwa sana kuliko hata ubunge.
Wewe kupitisha sheria na kukaa kuangalia nchi ukiwa kwenye nchi kama ya Cuba na kupitisha sheria ipi nzuri? Yaani chombo cha kupitisha sheria, maamuzi ya nchi.
Bora nikae Cuba tu.
Basi hujajua vitu. Hakuna raha kama kupitisha sheria, hiyo nakwambia siri. Kwa hiyo mtu yote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tuko naye.
Tufungie kuhusu Jayrutty.
Yoyote anapitishwa na Chama cha Mapinduzi, sisi tuko naye.
Hujajibu swali.
Ndio maana nakwambia yoyote anayepitishwa na Chama cha Mapinduzi, mkoa wowote ni sehemu sahihi na tuko vizuri na tunampa kura za vishindo. Yoyote yule.
Una imani na Baba Levo?
Nakwambiaje, Chama cha Mapinduzi kimesimamisha wagombea. Wakasema DC Mwijaku hawa tumewapitisha. Mimi ni nani niende kinyume na mwenyekiti?
Basi imba ile tuna imani na Baba
Chama cha Mapinduzi mgombea wetu namba 1 ni nani?
Yeah.
Kesho tukutane hapa. Tukutane hapa kesho. The Dome. Super Dome. Masaki. Tunakwenda kuzindua jezi za Simba. Na mimi kupitia kwenye ukurasa wangu leo nitawalipia watu watano, wanipe akili au waniambie sababu ya mimi kuwalipia watu watano kesho waje kupata jezi hapa.
Unaposti?
Watu watano nitaposti na nyinyi nataka mposti. Na posti watu watano ambao ni mashabiki ndakindaki wa Simba, nitawalipia tiketi za 250,000 wapate jezi tatu, waenjoy muziki mzuri na wale chakula. Wanipe sababu kwa nini kesho wanatamani kuhudhuria tukio la kesho la hapa la uzinduzi wa jezi.
Hivyo tu.
Basi
Nianzie hapa hapa.
vovote ukinishawishi.
Sawa.
Ukinishawishi. Ndugu zangu ni asanteni sana.
Sawa. Nashukuru sana.
Mungu awabariki.